Tunaomba rehema Yesu Kristo, tunaomba msamaha Yesu Kristo, tunaomba utakaso wa damu yako Bwana Yesu. Tuoshe, tusafishe kwa damu yako, tuoshe, tutakase kwa damu yako, tukapate kibali mbele za uso wako, tukapate kibali mbele ya madhabahu ya mbinguni, na ibada hii ikawa ibada yenye kibali mbele zako. Asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya kijana, asante kwa ajili ya kila mmoja. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tunakuhitaji wewe uliye mfalme wetu, tunakuhitaji wewe uliye Mungu wetu. Wewe ndiye kutusaidia, wewe ndiye kutuvusha, wewe ndiye kutuinua. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Peke yako ni mtakatifu, peke yako ni mfalme, peke yako ndiyo Baba, peke yako ndiyo jibu la maisha yetu. Wanao tunakuabudu asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako takatifu, tukisema unastahili mwana-kondoo, tukisema unastahili mwana-kondoo, mwana-kondoo wa Mungu ichukuaye dhambi ya ulimwengu. Unastahili Bwana Yesu, unastahili mfalme, unastahili El Shaddai, unastahili Adonai, unastahili Elohim, unastahili Jehova Shama, unastahili Bwana Yesu, wastahili, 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 wastahili mfalme.
Stahili, wewe wastahili, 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 wewe wastahili, wewe wastahili, wewe Yesu, wewe wastahili, wewe wastahili, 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 wewe Yesu wastahili, Bwana wangu Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Wa Yesu, wa Yesu, wa Yesu, wastahili.
Amen, amen. Naomba ukae, naomba ukae. Baba, asante kwa majira haya, asante kwa wakati huu Yesu Kristo, tunapokwenda kujifunza maneno yako matakatifu. Bwana, ukatupe kibali, ukatupe neema na ukatuwezeshe maneno haya yakapate nafasi ndani ya mioyo yetu, na utukufu uwe juu yako Yesu Kristo. Wanao tunapungua mbele zako Kristo, ukainuke wewe peke yako, maana wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio baba yetu, wewe ndio mfalme wetu. Na waleta wanao kwenye mikono yako asubuhi ya leo Bwana, tunakuhitaji Bwana Yesu. Tumeacha vyote, tumekuja kwenye nyumba yako tukutane na wewe. Hatukuangalia mvua, hatukuangalia hali yoyote, tumekutazama wewe muumba wetu. Wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio baba yetu. Asante Yesu. Tunajikabidhi kwenye mikono yako asubuhi ya leo tunapofungua ibada hii. Karibu Roho Mtakatifu, ukae mwalimu, ukae kiongozi wa ibada hii, na tukanene yaliyo yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami kama mtumishi wako Baba najikabidhi kwenye mikono yako, Naomba unitumie vile upendavyo. Tumia ufahamu ulionipa, tumia akili ulionipa, tumia macho ulionipa, tumia mikono ulionipa kujenga ufalme wako. Najikabidhi katika mikono yako Bwana Yesu, nikipungua ukainuke wewe sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. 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 Hebu mpe Bwana makofi wa utukufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hongera kwa kuishinda mvua. Hongera, umeishinda mvua, maana mvua inanyesha sana huko nje. Kwa dakika chache tu tutasema maneno ya Mungu pale pale kwenye nguvu ya imani. Nguvu ya imani, sehemu ya pili. Nguvu ya imani, nguvu ya imani. Imani inahitaji nguvu, na nguvu iliyo ndani ya imani ndiyo yenye uwezo wa kuvusha mahali pamoja kwenda mahali pengine. Imani, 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 imani. Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 9. Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 na wa 19. Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 na wa 19. Saidia kusoma. Mathayo sura ya 9 mstari wa 18 na wa 19. Nisaidie kusoma.
Imeandikwa, alipokuwa akiwaambia hayo,
Yeah. Alipokuwa akiwaambia hayo,
tazama, akaja mjumbe mmoja
tazama, akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa,
akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake,
lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi.
naye ataishi.
18. Ngoja kidogo.
Amen.
Umeona imani ya huyu mjumbe. Mjumbe anamwendea Yesu akiwa anatambua kabisa binti yake amefanya nini? Amefanya nini?
Amekufa.
Amekufa. Yaani amekufa. Anatambua binti amekufa, lakini anaiweka imani kwa Bwana Yesu. Anamwambia Bwana Yesu, binti yangu amekufa, lakini ninavyokujua wewe Yesu, ukiweka mkono wako juu yake ataishi. Kinachotazamwa ni imani na kinachoponya ni imani. Binti amekufa, lakini baba yake anaiweka imani kwa Bwana Yesu. Anasema ni kweli binti yangu amekufa. Kwa taarifa nilionayo binti amekufa, lakini imani ina uwezo wa kufufua. Akaweka imani kwa Yesu, anamfuata Yesu, anamwambia binti yangu amekufa, lakini ukiweka mkono wako juu yake ataishi. Huyu jumbe ana nguvu ya imani ndani yake kwamba kwa mkono wa Yesu hata binti yake ambaye amekufa atafufuka. Alijaribu na aliamini ndani ya Yesu Kristo kuna nguvu, akaweka imani kwa Bwana Yesu. Anaenda kwa Yesu akiwa anajua kabisa binti hatuko naye duniani, binti amefariki dunia, binti hayupo tena, lakini anaamini Yesu anaweza. Alipomwendea Bwana Yesu, anamwambia Yesu, binti yangu amefariki, binti yangu hayupo tena duniani. Ni kweli amekufa, lakini kwa imani nilionayo mimi kama baba yake, wewe Bwana Yesu ukiweka mkono wako juu yake, yule binti ataishi. Yesu akuangalia binti aliyekufa, Yesu alimwangalia yule jumbe, na alipoiona imani ndani ya baba ya binti yule, ndo hapo sasa mstari wa 19 soma.
Akaondoka Yesu
Baada ya kuwa ameiona imani ndani ya jumbe, Biblia inasema akaondoka Yesu
Akamfuata pamoja na wanafunzi wake.
akawachukua wanafunzi wake Bwana Yesu.
Akamfuata pamoja na wanafunzi wake.
Amen.
Amen.
Kwa nini Yesu anaamua kuacha mkutano? Anaamua kwenda alipolala yule binti. Kwa nini Yesu anaamua kuwachukua na wanafunzi wake, anaenda kule ambapo binti ameshakufa? Ni kwa sababu ya imani. Aliona imani iliyo ndani ya yule baba. Hata katikati ya maisha yako leo, tengeneza msingi wa imani. Biblia inasema ukiamini inawezekana. Chochote ambacho wewe unakitarajia kukipata ndani ya mwaka huu, weka imani kwanza ndani yake. Ukiamini utakipata. Ukiamini itakuwa vile vile. Huyu binti amekufa, lakini baba ana imani mwanaye anaweza akafufuka. Anamwendea mfalme Yesu, anamwambia Yesu, ni kweli mtoto wangu amekufa, lakini mimi nakuamini wewe, ukiweka mkono atafufuka. Yesu baada ya kuiona imani ya yule baba, anawachukua wanafunzi wake, anamwendea yule binti aliyekufa. Na ni kweli baada ya hapo binti anafufuliwa kwa sababu ya imani. Sema imani. Kwa hiyo kilichofanya yule binti akafufuka ni imani. Kwenye mwaka huu wa 2024, nguvu yako iwe kwenye imani. Chochote unachokifanya, weka msingi wa imani pale, utamwona Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ambavyo huyu jumbe analetewa taarifa yeye binti yake amefariki, lakini ndani yake ana imani na Bwana Yesu kwamba Yesu akiweka mkono binti atafufuka. Kwa imani ile yule binti akafufuliwa na Bwana Yesu. Kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye kazi yako, kwenye kila jambo ambalo unalifanya ndani ya mwaka huu, tengeneza imani kwanza. Unapoweka imani, Yesu kabla hajafanya jambo lolote anaangalia kuna imani. Akiona imani, yeye anatenda. Anachokitazama ni imani. Ndiyo maana anasema ukiamini inawezekana. Imani na hofu ni vitu viwili tofauti. Kama ilivyo giza na nuru, ndivyo ilivyo imani na hofu. Ukiwa na hofu ndani yako, maanake imani haipo. Ondoa hofu kwenye moyo wako juu ya jambo lolote, mwamini Bwana Yesu naye atatenda kwa jina la Yesu. Hebu mpe Bwana utukufu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Twende mstari wa 23. 23 hadi 25.
Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe,
Baada ya kuondoka wanafunzi wake, Bwana Yesu anafika nyumbani kwa yule jumbe.
aliona wapiga filimbi
Anapofika pale nyumbani, anaona yaani hao ni waombolezaji. Yaani waombolezaji wapo wanaomboleza, wanapiga filimbi
na makutano wakifanya maombolezo.
na makutano mengi yanafanya maombolezo.
Akawaambia,
Ona Yesu anachosema,
ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu.
ondokeni, kwa maana kijana ya kufa amelala tu.
Wakamcheka sana.
Unafikiri kwa nini wanamcheka? Kwa sababu wanajua huyu ameshafariki, lakini kwa sababu ya imani ya baba, imani ambayo Kristo Yesu aliona ndani ya baba, anawaambia wale waombolezaji, ondokeni, kijana amelala tu, wala hajafa. Hawa watu wanajua sisi tuko hapa tuna muda wa kutosha tu, tunafanya maombolezo na tumethibitisha ya kwamba kijana amefariki, lakini kwenye imani yote yanawezekana. Ni kweli amefariki, lakini kwa sababu ya imani alionayo baba yake ya kumwendea Bwana Yesu, na Yesu alipotazama moyo yule baba akaiona imani, anakwenda nyumbani, anawakuta waombolezaji wanaomboleza. Kristo anawaambia waombolezaji, acheni kupiga kelele, acheni kupiga filimbi, acheni kuomboleza, kijana hajafa, lakini alikuwa amefariki. Kwa sababu ya imani, Yesu Anamfufua yule aliyekuwa amekufa. Endelea kidogo basi.
Lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama.
Akaingia ndani, akamshika mkono yule kijana akasimama. Nini kilichomuinua huyu kijana? Nini kilichomuinua huyu kijana kanisa? Ni nini aliyokuwa nayo nani?
Imani baba yake.
Baba yake. Huyu amekufa wala hana imani kabisa, ameshafariki. Lakini baba akasimama kwenye misingi ya imani, anamwendea Yesu, anamwambia Bwana Yesu, ukiweka mkono wako juu yake mwanangu ataamka. Yesu Kristo alipomtazama, alipoiona imani, akasema twende. Anakwenda nyumbani ambapo binti amelala amekufa. Yesu anafika nyumbani, anaona waombolezaji wanaendelea kuomboleza. Yesu anawaambia nyamazeni, msipige kelele, msifanye maombolezo, kijana amelala. Wanamdhihaki Bwana Yesu, wanamcheka Bwana Yesu. Lakini Yesu alipomwendea yule mtoto kijana, alipoweka mkono akamuinua juu akiwa mzima. Chanzo cha kurudisha uzima kwa kijana ni imani alionayo baba yake mzazi. Kumbe hata wewe leo ukikaa vizuri kwenye misingi ya imani utauona mkono wa Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukikaa kwenye imani utamuona Bwana kwa damu ya Yesu. Lakini nakwambia hivi, nje ya imani hakuna chochote kitakachotokea. Kama hauna imani, kama utakosa imani, hakuna jambo lolote litakaloweza kutokea. Chochote ambacho kinatokea ndani ya Biblia. Hata wakati mwingine Bwana Yesu kabla hajaponya alikuwa anawauliza watu, unaamini? Unaamini? Kwa hiyo hata wewe kabla Yesu hajatenda juu yako, cha kwanza weka imani kwa Yesu. Weka imani kwa Bwana Yesu. Hapo ndipo utakapomuona Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Basi twende mstari wa Mafika mstari wa ngapi? Twende mstari wa 27 hadi 29.
Amen. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Hapa sasa Bwana Yesu ameshamalizana kumfufua yule mtu, kumfufua yule kijana. Yesu anaondoka na zake, anapita sehemu nyingine.
vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti
Wakati anapita Bwana akutana na vipofu wawili wanapaza sauti, wanasema hivi,
wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi.
uturehemu mwana wa Daudi. Sikiliza, Yesu amemaliza huduma yake kwa yule kijana aliyekuwa amekufa. Kwa imani alionayo baba yake, kijana amefufuliwa. Yesu anaondoka pale kwenye kazi aliyoifanya, anakwenda mbele kidogo, anakutana na vipofu wawili. Wale vipofu wanapomwona Bwana Yesu, na wao wanajua Yesu anaweza kuwatendea, wanamwambia Bwana Yesu, uturehemu mwana wa Daudi. Yesu asemaje? Endelea sasa.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Naye alipofika nyumbani, vipofu walimwendea Yesu akawaambia.
Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya lini?
Unaona, Yesu anaanza na swali, ni kweli nyinyi ni vipofu? Inawezekana mmesikia Yesu anaponya vipofu, Yesu anafufua watu waliokufa, na nyie mmekuja kwangu. Yesu anawauliza, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Alichokuwa akitafuta hapo Bwana Yesu ni nini kwa wale watu? Nini ambacho Bwana Yesu alikuwa anatafuta kwa wale vipofu? Ni nini?
Imani yao.
Imani yao. Ndivyo ninakuambia kanisa, kabla Yesu hajafanya chochote kwako, kwanza anaangalia imani. Una imani? Kama ipo, yeye anatenda, yeye hana shida na kutenda, lakini mtaji wako ni imani yako. Bwana asifiwe sana. Hawa vipofu wana uhitaji wa kuponywa na Bwana, lakini Yesu Kristo kabla hajawaponya anawauliza, je, mnaamini kwamba mimi naweza kulifanya hili? Endelea.
Wakamwambia, naam Bwana.
Wakamwambia, naam Bwana.
Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
Alipowagusa macho, Yesu akasema, sawa, amen. Kwa kadiri ya nini? Ya imani. Mfanye nini? Mfanye nini?
Mpate
Pate. Lakini msingi wake ni nini?
imani yao.
Imani. Kwa hiyo kila mmoja atapata kwa kadiri ya imani aliyonayo. Hawa wamwendea Yesu. Yesu akaanza kuwauliza swali, je, mnaamini naweza kulifanya hili? Na wale wakajibu kwamba wanaamini kwamba Yesu anaweza kuwatendea. Lakini Yesu alipoweka mikono yake juu yao, alichowaambia, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Hapa ni kila mmoja na imani yake. Ukiwa unaamini nusu ni nusu, ukiwa unaamini haba ni haba, ukiwa unaamini ina imani kubwa utapata kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kadiri ya imani mpate, na Mungu afanye kwako pia. Kwa kadiri ya imani yako ulichokiandika kwenye maombi ukipate kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini msingi wake ni imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi wake ni imani. Akupe imani kwenye kila jambo unalofanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Bwana akupe imani kila jambo kwa damu ya Yesu.
Amen.
Yale ambayo unayoona hayawezekani, kwa imani inawezekana. Na Biblia inasema kila anayemwendea Bwana kwanza aamini kwamba yupo. Kwa imani. Hii imani inapatikana wapi? Biblia inasema imani chanzo chake ni nini? Kusikia. Sio tu kusikia kile unachokisikia kule, kusikia Kristo. Yaani imani chanzo chake na kusikia, na kusikia neno la Kristo, neno la Mungu. Ninachokuhubiria hapa, ukakibeba kwenye moyo wako na ndani yako ikaumbika imani, basi kwako yote yanawezekana. Na kwenye kila kitu unachokifanya ukitanguliza imani, vyote vinawezekana. Shika moyo wako, weka mkono kwenye moyo wako, sema: Bwana Yesu, naomba uniumbie moyo wa imani, nijae imani isiyo na shaka yoyote, imani iliyo kamilifu iwe ndani yangu. Kwenye mwaka huu niliouanza, nipe kutembea kwenye imani, nipe kuishi kwenye imani, nipe kutenda kwenye imani, kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho ya hofu iliyonitesa miaka yote ninaiacha, ninaiacha, ninaiacha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naipokea imani, naipokea imani kwenye kazi yangu, kwenye afya yangu, kwenye biashara, kwenye kila hatua napokea imani kwa jina la Yesu Kristo. Napokea imani kwa damu ya Yesu Kristo. Nasimama kinyume na roho ya hofu. Roho ya hofu iniachie, iniachie, iniachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndani ya moyo wangu ijae imani ya Yesu, ndani ya moyo wangu ijae imani. Hofu ni ya shetani, naiondoa ndani yangu, naiondoa ndani yangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Roho ya hofu ninaifunga, ninaifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Tunaendelea mbele. Fungua kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 14, Kutoka sura ya 14 mstari wa 8 hadi wa 15. 14, 8 hadi 15. Twende basi.
Na Bwana, mstari wa 8 Kutoka 14 kuanzia mstari wa 8.
Ndio. Sawa.
Na Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu.
Bwana anaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu. Hebu nisikize kidogo hapa. Mungu alikuwa anataka kuwafundisha imani wana wa Israeli. Bwana Mungu alikuwa anataka kuweka msingi wa imani kwa taifa la Israeli. Mungu wakati anaandaa kufanya jambo hili, anacheza na moyo wa Farao. Anaufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili awafundishe imani wana wa Israeli. Rudia kwanza namba 8.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu,
Kuwa mgumu,
naye akawafuata wana wa Israeli,
Naye akawafuata wana wa Israeli,
kwa sababu wana wa Israeli waliondoka kwa jeuri.
kwa sababu wana wa Israeli waliondoka kwa jeuri.
Wamisri wakawafuata nyuma yao,
Wamisri wanawafuata nyuma yao,
farasi zote na magari yote ya Farao
farasi na magari yote ya Farao.
na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihashothi, kukabili Baal-Sefoni.
Aha. Aha. Ndio. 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 Aha.
Hata Farao alipokaribia,
Ndio. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli
wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, wana wa Misri wanakuja nyuma yao,
wanainua macho yao na tazama, wana wa Misri wanakuja nyuma yao.
wakaogopa sana.
Subiri pale. Wakafanya nini? Wakaogopa sana. Iko hivi, Mungu alipowatoa wana wa Israeli utumwani kule Misri, wanaondoka sasa, wanaenda kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaambia baba zao kwamba atawapa. Wakati wanatoka kule, Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Anaamua Farao naye awafuate wana wa Israeli. Wakati wanakwenda Israeli, wanakaribia kwenye ule bahari, bahari ni mto pale, wanakaribia kuvuka, wanaona jeshi la Misri linakuja nyuma na mbele kuna bahari. Mungu alikuwa anatafuta imani kwa hawa watu. Unaiona bahari kwamba huwezi kuvuka tena, na nyuma unaona jeshi linakuja. Biblia inasema wakaogopa sana, wakapata hofu, tutapita wapi? Na hili jeshi linalokuja na farasi, wana silaha, watatumaliza. Wanaanza kunung'unika mbele ya Musa, wananung'unika kwa Musa. Lakini kilichokuwa nyuma yake ni Bwana alikuwa anataka kuwaonyesha, kuwafunza imani, kwamba mkiwa na imani hata katikati ya bahari njia inapatikana. Mkiwa na imani hata katikati ya yale magumu unayaona mbele yako kana kwamba huwezi tena kupita, itawezekana kwa jina la Yesu. Lakini msingi wake ni imani. Hawa wakaanza kuogopa. Baada ya kupata ile hofu, wakaanza kuongea, endelea pale, wakaanza kunung'unika kwa Musa.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana,
Wakamlilia Bwana,
wakamwambia Musa, Je,
wanamwambia Musa, je, swali hilo, je,
kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani?
Swali.
Mbona umetutenda haya, kututoa katika nchi ya Misri?
Aha. Aha.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri?
Sema.
Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Sawa.
Musa akawaambia watu, msiogope.
Kidogo sasa. Kidogo sasa. Amen. Umeona maswali ambayo wana wa Israeli wanayaleta kwa Musa. Wanamwambia Bwana, lakini kupitia Musa wanayemuona. Musa, kwani kule Misri hapakuwa na makaburi? Sio hichi tulichokuambia Musa. Ni heri tungebaki kuwatumikia wa Misri. Yaani anamaanisha ni heri tungeendelea kuwa watumwa Kumbuka ni hawa ndio waliokuwa wanalia kwenye mateso ya utumwani hadi kilio chao kikamfikia Bwana, na Bwana akamtafuta Musa kwenye uchungaji wa kondoo ili akatoe wale watu kule utumwani. Leo Bwana amewatoa, amewapitisha jangwani, wanaenda ng'ambo ya bahari. Wanapoiona bahari wanalia tena, wanamnung'unikia Mungu aliwatoa utumwani, wanamnung'unikia na Musa pia. Wanaambia Musa, kwani hapakuwa na makaburi kule? Kwa nini ulitutoa utumwani ili tuje tufie jangwani? Hofu ikawa imewaingia. Lakini Bwana alichokuwa akitafuta ni imani kwa hawa watu. Wamwamini kwanza mtumishi wa Mungu Musa, alafu wamwamini na Mungu aliyemtuma Musa kuwatoa utumwani. Kwa kuyaamini hayo, Bwana anaenda kuwavusha. Ile bahari walioiona mbele inaenda kupasuka, inaenda kuwa nchi kavu, na hawa wanapita. Ona kitu ambacho Musa anamwambia Mungu. Musa anaanza kuambia hawa ndugu zake wa Israeli, msiogope. Wasiogope nini? Kinachotafutwa, Musa anataka kuwaingizia imani ndani yao. Hofu ni ya shetani. Hofu haitoki kwa Mungu. Mara zote unapokuwa na hofu, nyuma ile hofu kuna roho ya kutoka kwa adui ipo nyuma ya hofu, inakuingizia hofu. Hofu ya magonjwa, hofu ya maisha, hofu ya umaskini, hofu juu ya madeni, hofu juu ya hatima, hofu. Ile hofu ni ya shetani. Leo pale ambapo ulikuwa una hofu miaka yote, ingiza imani. Ingiza imani pale ukamwone Bwana. Ukiacha hofu ibaki hofu pale pale, itakuwa vile vile. Sehemu iliyokutesa ukajaa hofu, leo badilika, weka imani. Uliamini